Namuogopa nani?
Shemeji, naomba jikaze, twende kwanza nyumbani.
Ah,
Mama na mama huyo. Oh. Hapa ndo natakiwa nianze. Nikishaanza hapa, kila mtu nianze kupangilia majina yake na nili ratiba zake. Unajua kuna ratiba zinatakiwa ziwekwe katika mwanadamu ndani ya kitengo chake. Kama hapa.
Hodi Shembu.
Ah, bwana vipi ndugu yangu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bwana ndugu yangu. Namshukuru Mungu. Yeye bwana, wema.
Naam, vipi hali? Naam.
Tupo bwana.
Naam.
Malhaji Mamwinyi bwana, tumetulia.
Ni kweli kabisa.
Ehe, karibu.
Nakubali kabisa.
Karibu ndugu yangu.
Bwana, bila kupoteza muda shehe wangu.
Ndiyo bwana Zumbe.
Mimi nimekuja ni bora nije kwako hapa.
Ndiyo.
Kuja unisaidie jambo moja shehe wangu.
Ndiyo ndugu yangu.
Bwana, mimi kuna binti nampenda sana shehe wangu.
Ndiyo.
Yaani yule binti amezama sana kwenye moyo wangu. Lakini sasa tunashindana kitu kimoja. Yule binti ni Mkristo bwana. Anaitwa Rachel. Ndio hapo kidogo tunapingana pingana, lakini nikasema kwenye watu wa busara kama nyinyi hakuharibiki jambo. Ndio maana nikasema nimfuate Shehe Mbuli.
Sasa ni
Najua atakwisha tu. Hata swala la dini kwako najua sio dogo, sio kubwa sana, ni swala dogo sana.
Sasa kwa jambo hilo umelifikisha kwangu. Sheikh Mbula Haji, alhamdulillah, nimejaliwa na Mwenyezi Mungu makalima yote.
Na. Na.
Yaani unavona, ndio maana nakwambiaje, kipindi hata cha Yesu kulikuwa na manabii ndio pale manabii ndio tulikuwa, mimi nilikuwa pembeni kipindi mwaka ule 1900.
Na. Yesu tena. Ah. Acha mambo yako.
Na ndio tulipewa nabii, tuliachiwa mikoba. Tuliachiwa mikoba ambao ndio manabii wa sasa hivi. Namsilimisha na muweka katika ndoa mara moja.
Kwa hiyo Lecho anakuja kwako.
Ndio utajua kwa nini nilienda Oman kufanya research. Umeona?
Nakubali.
Kama hata Nandi kwa Billnass nimembadilisha mimi.
Kwa hiyo Shehe Mbuli unataka unihakikishie kwamba Lecho nampata?
Mara moja wewe Lecho unampata.
Asante sana.
Kwanza mimi nilivyoangalia katika nanili yangu hapa, nanili yangu kalama zangu, wewe unaendana na yule.
Na. Ni kweli kabisa.
Mashallah.
Ni kweli kabisa.
Alfalatu, alfalatu, alfalatu.
Ni kweli. Ah, Shehe Mbuli wa.
Kiarabu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Hal usmatan, hamsulmatan fi.
Naam. Sawa sawa.
Yani mnapendana.
Sawa sawa.
Umeona mmeendana.
Sawa.
Mimi nilivyoona almuslata nikaona kweli hili ni jambo jema. Umeona bwana?
Bwana Shehe Mbuli, mimi endapo nitampata Lecho akawa kwenye himaya yangu, shehe, mimi nakuahidi nitakuletea zawadi shehe wangu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Inshallah.
Mimi naahidi nitakuletea zawadi.
Inshallah.
Na kuahidi kabisa.
Na nakwambiaje? Na mimi nakuahidi na kunyoshea hapa. Si umemwona hata Diamond yule mwanamke wake aliyekuwepo naye kule na nili South Africa yule. Yule mjomba wake alikuwepo Mkristo pale ndio alomlea, lakini mimi kwa sababu mtu wa kupita chini chini akanifuata akaniambia Sheikh Mbuli nenda kisirisiri.
Aha.
Ila mimi sijitangazi.
Ah, basi.
Sijitangazi. Ila usiwaambie watu huko bwana.
Nakubali shehe wangu. Basi inshallah basi.
Inshallah bwana ndugu yangu.
Basi inshallah shehe wangu.
Zamani naomba buku ndugu yangu hapo kama unalo.
Ah, kidogo leo mambo sio mazuri.
Ndiyo mama sawa sawa.
Lakini nitakuja shehe wangu.
Basi inshallah bwana.
Nitakuja bwana.
Allah atakujalia. Alhamdulillah.
Inshallah.
Mungu atakuwekea mipango. Subhanallah anajua ndugu yangu.
Ndugu zanguni, Bwana Yesu asifiwe. Poleni na majukumu. Karibuni sana katika makutano ya leo. Nimekuja kuleta neno la Mungu ambao ni habari za Mungu zitokanazo katika kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipenda tuanze na andiko moja. Ilo andiko likitoka katika kitabu cha Zaburi 133. Ilo andiko nalo likisema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Na sisi kama jinsi ilivyo hapa ndugu zangu, tazama tulivyokusanyika kwa pamoja na tumeketi kwa umoja tukisikiliza neno la Mungu. Nalo neno la Mungu linasema ya kwamba wewe hapo ulipo ni makusudi ya Mungu na sio makusudi yako wewe. Je, hayo makusudi ya Mungu ni yapi? Kwa namna ulivyo, tazama ni wangapi ulioamka nao toka jana, leo hawapo, huenda ulikuwa nao ni wazima, lakini kwa sasa umepata taarifa mbaya kuhusu wao. Lakini kwa nini wewe upo? Wewe ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ubarikiwe mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nadhani sio yeye, kuna roho ambayo ipo ndani yake, ila roho wa Mungu ataendelea kusema naye.
Amina.
Amina. Mungu awabariki sana.
Na hilo ndio lilikuwa neno langu la leo. Yaani wewe usijidharau jinsi ulivyo.
Degelo, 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 degelo.
Kuu, katika ile kazi yetu tulikuwa tunaifanya, naomba tumuulize Neso amefikia wapi?
Neso, katika ile kazi yetu umefikia wapi?
Mkuu, yule kijana naendelea kumfuatilia kwa sababu ni mtu wa karibu sana na mimi. Hivyo basi nilikuwa naomba mnipe muda kidogo.
Mkuu, katika safari zangu nilizokuwa napita pita, nimemkuta mama mchungaji anatufuatilia katika kazi yetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba afe mara moja.
Linawezekana jambo hilo, ila kazi hiyo nitamkabidhi Homa.
Asante mkuu kwa kunipa fursa na kunipa hii kazi. Hii kazi nitaitenda vizuri bila wasiwasi, usijali mkuu. Huyo mama atakoma. Kwa nini atuingie kwa kazi? Nitamfinya.
Mkuu, nilikuwa na ombi moja. Naomba na sisi utupunguzie adhabu uliyotupatia katika familia yetu, maana tumeitumikia kwa muda mrefu sana.
Leo hatukuja kwa jambo hilo, ila hilo jambo tutakaa siku nyingine. Degelo, degelo.
Meli, natumai kazi niliyokupa inaenda vizuri. Hebu nipe mrejesho wa kazi niliyokupa.
Ni kweli mkuu, kazi ulionipa inaenda vizuri, na hivi ninavyokuambia nipo karibu na familia yake. Nadhani hivi suni nitakupa mrejesho uliokuwa kamili, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo nitegemee kazi itaenda ipasavyo kama nilivyokuagiza, si ndio?
Ndiyo mkuu.
Gerard. Meli, nimeamua nikuongezee mtu msaidiane katika hii kazi. Na imani kazi tena ipasavyo kama nilivyoagiza. Sitegemee kwenda tofauti kabisa na kazi jinsi nilivyowapa maagizo. Gerard, nimekuweka karibu na Meli, mfanye kazi kwa ufasaha. Sina mengi ya kuzungumza, naomba niende.
Nimeshaona ujio wenu tangu muda. Hivyo sasa naomba mrudi kabla sijahatarisha maisha ya mtu yoyote.
Jonas, hivi nafikiri kwamba si tunavyokufuatilia wewe.
Ni kipi ambacho tunahitaji kwako? Halafu sisi hatukufuati bure wewe. Tambua kabisa wewe ulipotoka kule ni nyumbani kwenu. Ameagizwa Meli kukufuata, umeshindwa kumsikiliza. Mkuu ameona haitoshi, mpaka mimi akanileta huku. Nachohitaji mimi na wewe ni kuondoka nyumbani haraka iwezekanavyo.
Nimeshaongea, sihitaji kurudia maneno yangu kwa vitendo. Hivyo naomba mrudi mlipotoka kabla sijahatarisha maisha yenu.
Yaani mimi sitojali unamhatarisha nani, unamdhuru nani. Ninachokihitaji kwa sasa hivi ni wewe na mimi kurudi nyumbani.